Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ni afisa uvuvi kata wilaya ya Bahi. Nipo kata ya Chali. Kwa hapa leo hii tupo kwenye bwawa hili la Chali na tumekuja hapa kwenye patrol na tumewakuta watu wanavua kwa uvuvi haramu. Wanaoita maarufu kwa hapa ni ngobero, lakini kwa lugha ya kitaalamu hii neti wanaoitumia inaitwa seine net. Seine net ni neti ambayo ina tundu ndogo sana kiasi kwamba inazoa kila kitu. Inazoa mpaka vifaranga vya samaki, kwa maana inazoa mpaka mazalia ambayo yalipaswa kuvuliwa kwa muda ujao. Sasa sisi ndo tumefika hivi karibuni, zoezi la leseni ndo tunalishughulikia, lakini kiukweli leseni hakuna. Kwa mfano kama unavyoona ule pale mtumbwi hauna chata yoyote, kwa maana haujakatiwa leseni, kwa maana upo kinyume cha sheria. Lakini vile vile hata hizo nyavu ziko kinyume cha sheria. Na kuzungumzia kwamba wanatokea wilaya ya Bahi, kiukweli kwa taarifa ambazo nimezipata inaonyesha kwamba wanatokea wilaya ya Manyoni. Wanatoka kule wanakuja kuna, ndio maana sometimes inakuwa ngumu sana hata kuwakamata, kwa sababu ukiwafuata wanaingia wanatokea kule.
Kwa majina naitwa Athmani Saidi Musa, ni afisa uvuvi kata Bahi Chali Bahi.
Chali.
Kwa siku ya leo tuko kwenye patrol na kama unavyoweza kuona tumeweza kukuta illegal fishing, uvuvi haramu. Kama unaweza kuona almost ni forodha ambayo haiko hususan kisheria na kikanuni. Nikiongelea swala la kuhusiana na uendelevu wa kutumia hizi seine net katika bwawa letu hili inaleta athari kubwa sana kiuchumi. Kwanza, unapotumia hizi seine net unakuwa unaondoa mazalia, lakini pia na sehemu ambazo samaki wanaweka mayai, it means unazuia, una distribute, una disturb, I mean una disturb.
Una disturb.
So unaweza kukuta ndani ya miezi 3 au ndani ya miezi 6 tayari samaki hamna. So ushaona tayari kiuchumi tunakuwa tumeshuka, na kama tunavyoweza kuona tunakata leseni kwa wafanyabiashara, wavuvi, na pato hivyo hivyo linapanda. Kwa hiyo it means kama tukifanya hivi, tukiruhusu vitu kama hivi, it means pato la taifa linafanyaje? Linapungua.
Kuna athari nyingine ambazo zinaweza zikapatikana kwa kutumia hizi seine net. Kwenye maji kuna chakula cha asili ya samaki ambacho kinakuwepo naturally, unaita plankton, ambayo kuna mimea na vijidudu ambavyo viko very tiny, ambavyo havionekani kwa macho. Kwa hiyo hizi kokoro zinavozoa zinazoa mpaka kile chakula kidogo ambacho kilitakiwa kiliwe na samaki, kwa kinazolewa kinatolewa nje. Kwa hiyo hapo napo wanaharibu mazingira ya samaki kwa mtindo kwamba wanaondoa mpaka kile chakula cha asili cha samaki.
Tulikuwa naye hapa si kama viongozi wa forodha. Maana sasa hivi yani maisha yamebadilika. Tumevamiwa na wavuvi haramu kutoka kijiji cha jirani cha Singida, wanaingia na maboti ndani, wavuvi wanafanyiwa vitisho, kazi haziendi, bado kuna changamoto nyingi, nyavu wanachana. Kwa hiyo hata upatikanaji wa samaki umekuwa mdogo kutokana na uvamizi wa wavuvi haramu. Kwa hiyo changamoto tulikuwa nacho, kwa naomba serikali itusikilize kilio chetu na iweze kutupa kipaumbele kutusaidia hili swala, maana muda wote na saa yote uvunjifu wa amani unaweza ukatokea. Maana watu wamewekeza, wamenunua mitumbwi kama hii haifanyi kazi, imekaa tu. Wavuvi hawaingii sasa hivi, imekuwa na vitisho ndani, wanaogopa kufanya kazi kwa ajili ya hao wavuvi wavamizi waliokuja wa makokola, wavuvi haramu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada wa serikali kabla hakijatokea chochote, basi inusuru maisha ya hao watu ambao tuko nao tunaishi nao hapa. Mazingira ni magumu kwa kweli. Sisi ni wafanyakazi wazuri wa serikali, tunalipa mapato ya serikali, tunalipa leseni za serikali, tunalipa ushuru wa serikali, lakini bado serikali ya wilaya ya Bahi sijui kwa nini inafumbia macho hili, haiwezi kutusaidia.
Sisi changamoto zetu hapo kama wafanyabiashara ni nyingi nyingi sana. Kuna naweza nikasema moja ya changamoto zinazotuathiri hapa, ya kwanza ni swala la mambo ya leseni, ushuru, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Issue ya leseni imekuja kwa wakati ambao sio, alafu
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.